Haleluya. Wapendwa, unapoabudu mwabudu Mungu, ni wakati wa kumsifu, ukaweze kumsifu. Tukuze kwa nguvu zako na amani yako yote, maana Bwana, nimetambua kwamba wewe umwema. Maishani mwangu umekuwa mwema, maishani mwa yule mama umekuwa mwema, maishani mwa yule baba umekuwa mwema. Tumetambua kwamba wewe umwema. Bwana, nimetambua wewe umwema. Oh Bwana, nimetambua wewe umwema.
Wako mwema, baraka zako mwema, kwa nguvu zako mwema, Baba mwema, Baba mwema, Baba mwema, Baba mwema, Baba mwema, Yahweh mwema, Yahweh mwema, Hallelujah. Vigelegele kwa Yesu. Lazima tukutukuze, lazima tukuabudu, lazima tukuinue, maana hatuna budi kutenda hivyo kwa mengi ambayo umetutendea ewe Yesu, kwa mengi ambayo umetutendea Mungu wa mwanzilishi. Shangwe na vigelegele. Yawe, tunakuabudu.
Na wandugu ambao nawaona wana kiroho kimezidi.
And brothers who I see that they have higher levels in their spirits.
Haleluya! Ndio nilikuwa nawapenda kukaa na wao,
Hallelujah. That's why I was loving to stay with them.
ambao wanaweza kunionya na kunifundisha, na nionapo nina unyonge nimewashirikisha
Those who can warn me and teach me. And when I have any flaw, I tell them.
unyonge wangu, nawashirikisha, maana najua hawa hawataunga mkono unyonge wangu,
I tell them about my feebleness because I know these people. They'll not partake in my weakness.
hawataniambia ah, we kaa hivyo utaokoka kesho.
They'll not tell them, just stay like that, you'll be saved tomorrow.
Watanikemea, watanifundisha.
They'll rebuke me. They will teach me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kilichonisaidia, ijapo nilikuwa na kutofaulu kwingi na kushindwa kwingi kiroho, lakini kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu ni wahubiri wa baba missionary, hata ninawafuata feri kila asubuhi Jumamosi.
So that's what helped me. Even though I was lacking successfulness and a lot of defeat spiritually, but because my friends, the preachers of our founder, father missionary, I was following them on Saturday at the ferry.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaenda Malindi, wanaenda wapi
Going to Malindi and other places, I greet them, praise God.
kuwasalimia, Bwana asifiwe. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kilichofanya mimi niokoke na manyonge mengi.
That's what made me be saved from so many feebleness.
Lakini wewe undugu kweli, lakini hutaki marafiki wakwambiao ambao wanaweza kuambia hapa sivyo na hapa sivyo, hapa kunafanywa hivi na hapa ndugu anatembea hivi.
But you're a brother, but you do not want friends that tell you that this is not it, and this is not it, this is what you should do here, this is how brothers walk here.
Watu kama hao huwataki udada, lakini watu kama hao huwataki.
You do not want such people. You're a sister and you do not want such people.
Basi utabaki mnyonge miaka yote, utabaki muongo kila siku.
Then you're always going to be feeble all year. You'll always be a liar.
Utaona unapenda wale waongo waongo wale
You'll always love those who are lying.
ambao wanakusifu, hawataki kukusahihisha, maana wanaogopa utakuwa marafiki na wao, utaokoka.
Those who praise you, they do not want to correct you because they fear you'll not be friends with them. You'll not be saved.
Haleluya, utaokoka basi.
Hallelujah. You shall never be saved.
Yesu akamwambia kweli, ni kweli umeshika haya yote, lakini umepungukiwa na neno moja.
And Jesus told him the truth. Truly you've upheld all that, but there's something that you're lacking, one thing.
Enda zako ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, utolee Mungu, ndipo utakuwa na ufalme wa mbinguni.
Go and sell whatever you got and give it to the poor and give to God. That's when you're going to inherit the kingdom of heaven.
Utauona maishani mwako, kwa kazi zako, kwa biashara zako, kwa ndoa yako.
You'll see it in your life, in your works, in your merchandise, in your marriage.
Haleluya!
Hallelujah.
Akakasirika.
And he was grieved.
Nataka wandugu wa kumsifu tu, wewe ni waajabu kwenda, wewe ni waajabu.
He wanted brothers to praise him all the time.
Amepata mtu wa rohoni wa kumfundisha, akamchukia.
He's got a spiritual man to teach him, and he hated him.
Haleluya!
Hallelujah.